Yo, bado mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Bio Media? Kama ndo kwanza leo unaitazama channel hii, karibu sana. Mimi ni Official Rose D na tuko kwenye channel ya Bio Media, channel ambayo itakuwa inakusogezea habari mbalimbali, kile ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea. Leo tuko na story gani? Nikuulize kwanza mtazamaji wa Bio Media, umesubscribe? Kama bado, basi gusa alama ya kengele alafu nikusanue. Unaambiwa bwana Mange ameshusha kichambo cha matusi kwa Diamond Platnumz na Jux. Hakuna haja ya kufurahi wakati Carina amefariki, au nyie ndo mmemuua? Kwani mambo iko vipi jamani? Mbona kama makasiriko haya? Subscribe alafu nikusanue. Ni moja kati ya story ya kuhuzunisha, lakini pia ni story ya kustajabisha kunako mitandaoni, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Ni tukio ambalo wamelifanya timu nzima ya Wasafi, tunaweza tukasema hivyo, Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Jux na wasanii wengine kibao kama kina Nandy, kina Billnass pamoja na wengine wengi kutoka nchini Tanzania ambao wamekuwa pipa kusafiri kutoka hapa nchini Tanzania kwenda kule Nigeria. Lengo lilikuwa ni kusherehekea harusi ya Jux ya kimila, ambayo ni Jux pamoja na Nigeria wake mwanadada Priscilla. Wakati kama ambavyo tunafahamu nchini Tanzania wameacha msiba, tena msiba mkubwa wa msanii ambaye kiukweli amegusa mioyo ya Watanzania wengi kwa mateso, lakini pia ugonjwa ambao ulimtesa kwa muda mrefu. Ni mateso mengi ambayo aliyapitia wakati anaendelea kupambania uhai wake, lakini wao bwana hawakujali, inaonyesha kabisa hawakujali, wameona bora waende zao nchini Nigeria kwenda kusherehekea harusi ya Jux pamoja na Mnigeria wake Priscilla na kumwacha ndugu yao ambaye amefia kule nchini India, mwanadada Carina. Hii ni huzuni, lakini pia hii ni aibu kubwa, na ndio maana Mungu amewalaani wasanii. Unaambia bwana hakuna Mnigeria yoyote ambaye alifika huko. Lakini pia leo tumetimiza yale majukumu ya kumpumzisha dada yetu Carina kwenye makaburi ya Kisutu kule jijini Dar es Salaam, ambako mwili wake uliwasili rasmi kutoka kule nchini India na kufika hapa Tanzania majira kama ya saa 7 hivi Nyerere Airport pale jijini Dar es Salaam, na kupokelewa na wasanii mbalimbali na mambo yalikwenda hivyo. Sasa pale katika airport ya Nyerere jijini Dar es Salaam walikuwepo wasanii mbalimbali, lakini cha ajabu ni kwamba wasanii wa kutoka Wasafi hawakuonekana hata mmoja. Kwa upande wa mwanadada Zuchu hakuwepo nchini Nigeria, tunajua hajaonekana Nigeria. Lakini cha ajabu ni kwamba hata huku pia katika kumzika dada yetu Carina hakuonekana pale airport, japo wasanii mbalimbali walionekana. Kiukweli imekuwa ni jambo la kusikitisha sana, lakini pia jambo ambalo limezua gumzo kunako mitandao ya kijamii. Lakini nikukumbushe tu kwamba yote kwa yote mambo mengi yaliibuka sana mazito wa masuala ya uchawi, lakini pia wako ambao walidai Carina amelogwa na mke mwenzake kwa ajili ya kugombania mwanaume, wako ambao walikuwa wanasema kwamba Carina amelogwa na mashangazi zake. Mambo ni mengi, lakini kiukweli Carina tukumbuke tu kwamba aliteseka sana sana sana. Acha Mungu ampumzishe kwa amani. Ni baada ya maneno kuwa mengi kuna kwa mitandao ya kijamii sasa kuhusu na swala la Diamond pamoja na Jux kuona bora sherehe kuliko kumzika Carina. Mange amezungumza kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Ameandika ujumbe mzito sana wa maneno ambao moja kwa moja unaenda kwa Diamond, Jux na wale wote ambao wameungana na Jux kwenye harusi na kuacha kumzika dada yetu Carina hapa nchini Tanzania. Mange kupitia Insta story ya kwake ameandika hivi: kiukweli ni aibu kubwa sana, tena inasikitisha. Yaani mnaacha kumpumzisha dada yetu Carina, mkaona bora mkasherehekea harusi tena ya kifahari. Imeniuma sana, na nyie ndo mmemuua Carina, mmemtoa kafara ili mkafanikiwe. Maana ni jambo la ajabu sana, mna msiba alafu mnaenda kusherehekea. Mungu atawalipa kwa hili. Na hapa ndo naamini kuwa kumbe huwa mnachagua misiba ya kwenda. Hata wewe Nandy shogangu, kweli umemwacha mwanamke mwenzio ukaungana na hao wajalana kusherehekea harusi. Haya bana, lakini Mungu yupo na malipo ni hapa hapa duniani. Anamaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, akishusha mazito kwenda kwa wale ambao wameshiriki harusi na kuacha msiba. Mashabiki bwana mbalimbali wamemuunga mwanadada Mange mkono.
Kwamba hiki ambacho wamekifanya wasanii wetu wa Bongo si jambo zuri, si kitu kizuri, lakini wengi wamemaliza kwa kusema hawajafanya vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumempumzisha dada yetu Carina salama, na Mungu azidi kumpumzisha na ampunguzie adhabu ya kaburi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, amina. Roho ya marehemu Carina ipumzike kwa amani. Haya ni maneno ya mashabiki ambao wamezungumza baada ya Mange kuandika hilo kunako mitandao ya kijamii kuhusu kile ambacho kimefanyika kwa upande wa Jux, lakini pia timu ya Wasafi na wasanii kibao ambao wamefanya hivyo, kuacha msiba na kuenda kwenye sherehe huko nchini Nigeria. Wakati huo nchini Tanzania tunao msiba mzito kwelikweli ambao kiukweli umegusa watu wengi. Kwani wewe ambaye unaifuatilia Bio Media, kwa upande wako, yapi ni maoni yako? Wamefanya kweli vibaya ama ni jambo la kawaida? Kila mtu na maisha yake. Basi tuambie hapa kupitia comment ya kwako, tutakuwa tunapitia wewe una maoni gani. Hii ni Bio Media, endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Mimi ni Official Rose D.